Na Mungu mara mingi huwa hasikii sana na masikio ya mwilini, maana masikio ya mwilini yako katika mwili na yako na senses za kusense sana. Sense za masikio ya mwilini iko very high kusense mambo ambayo ni mambo ya mwilini ama mambo yako negative ama current situation ambayo iko hapo sasa hivi, ndio masikio ya mwili yanapenda kusikia. Lakini spiritual ears huwa inasikia kinyume na jinsi ambavyo masikio ya roho, masikio ya mwili inasikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So you must learn to train your spiritual ears kuwa open every time. Nataka kuzungumzia kuhusu hearing the voice of the Lord ama kumsikiza Mungu, kwa sababu ulimwengu huu ambao tuko umejawa na macomplications mingi, maconfusion mingi, na kwa sababu tuko duniani hatujaenda mbinguni na tunaishi na watu ambao wengine wengi hawajaokoka. Kwa hiyo sometimes wanaweza wakatujaribu tukaingia ama tukaanza kuamini kama wao, tukaanza kusikia kama wao, na masikio yetu ya roho yakatiwa giza kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yapo ama mambo yalivyo at the current time, ama huo wakati, ama hiyo situation ambayo una face, ama hiyo msimu ama season ambayo unakaa. Yale mambo ambayo unasikia sana yanaweza changia masikio yako ya kiroho yakose kumsikia Mungu. Zile story ambazo unasikia sana, maana nimesema hapa duniani kuna uchafu mwingi sana, kuna voices mingi ambazo hizo voices mingi mingi zao ziko against the voice of God, ziko kinyume na sauti ya Bwana. Kuna sauti mingi sana ambazo ziko katika ulimwengu huu ambazo ziko kinyume na sauti ya Bwana, na kuna uwezekano mkubwa ya kwamba ukisikiza sana hizo sauti utakuwa na ugumu fulani kusikiza sauti ya Mungu katika maisha yako. Na sauti ya Mungu ndio huwa ina lead ama inaongoza mtu katika destiny yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni vigumu sana kuwafikiria hatima yako kama haujasikiza sauti ya Mungu. Ni vigumu sana kufika mahala pale ambapo Mungu amekusudia uende kama haujasikiza sauti ya Mungu, maana the voice of the Lord ndio ina lead mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God.
Amen.
So ni basic prayer point ama ni prayer point ambayo iliyo muhimu sana ya kusema ya kwamba Bwana akafanye masikio yako yakasikie jinsi ambavyo yeye anataka, sio jinsi ambavyo wewe unataka, jinsi ambavyo yeye anataka. Bwana asifiwe sana. Maana ni vizuri tujue ya kwamba kuna vile Mungu anataka na wewe, na kuna vile pia wewe unatakanga, na kuna pia vile wanadamu wanatakanga. Kuna vile wazazi wako walitaka wakusomeshe course fulani uwe kitu fulani. Kuna vile wazazi wako walitaka ukuwe profesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana wanajua maprofesa ni watu ambao wana heshima. Kuna vile wazazi wako walisema wakusomeshe ukuwe daktari, maana wanajua daktari ni watu ambao wana heshima na ni kazi ya kuheshimika. Vile vile kuna vile ambavyo wewe huwa unataka. Kuna vile ambavyo wewe unataka, labda ungetaka kuwa mwanabiashara mkubwa, kuwa unatembea katika mataifa ukifanya biashara, ama ungetaka kuwa kitu fulani ambacho wewe kilikufurahisha wewe. Na ni vizuri ujue ya kwamba hata Mungu ako na mpango wake kuhusu wewe. Kuna vile Mungu anatakanga ukue, na mpango wa Mungu ndio huwa una supersede ama unashinda mipango yote na mawazo yote ambayo wewe na wazazi wako ama na yale mapepo ambayo yanakufuata inatakanga. Maana katika huo mpango wa Mungu, hapo ndipo maisha yako yanaona nuru ama yanaona mwangaza, na hapo ndipo njia zako zinafungukia. Na sasa ni vigumu sana kujua mpango wa Mungu kama hautasikia sauti ya Mungu kuhusiana na huo mpango na ualai na huo mpango, ukaanza kutembea katika hiyo sauti na mpango, ili ya kwamba makusudio ya Mungu yakatimia katika maisha yako na ukawe msaada kwa sababu ya kizazi chetu na kizazi chako na community na kizazi ambacho kinatokelezea. Maana mpendwa, ni vizuri ya kwamba tujue ya kwamba mpango wako ama vile unafikiria ama vile umejipangia iko so limited. Iko so limited. Akili za mwanadamu ziko so limited.
Kiwango ya kwamba haziwezi kumsaidia kusongesha ama ku advance the kingdom of God ama to advance the purpose of God. Akili zako ziko limited sana ya kwamba ukifanya mambo kivyako kama umeokoka, ukatae kumhusisha Mungu, ukatae kusikiza Mungu, kuna uwezekano ya kwamba hautafikia malengo mengi sana katika kizazi chako. Kuna mambo mengi sana hautaweza kuyafikia ili ya kwamba uende mahali ambapo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moses alizaliwa akiwa stammerer. Na katika stammerer yake akajua ya kwamba yeye hakuna kitu chochote ambacho anaweza hawezi akaleta solution katika wana wa Israeli. Ndio maana hata alipokutana na Mungu alianza kunegotiate na Mungu ya kwamba mimi ni stammerer, siwezi fanya hiyo kazi ambayo unanipatia, ni kubwa sana kwangu. Lakini Mungu ndani yake alijua potential ambayo Moses ako nayo inaweza ikafanya jambo katika nchi ya Israeli. Ya kwamba hata kama watu wa kawaida anaweza muangalia, anaona huyu mtu hakuna kitu ambacho anaweza add kwa hii community. Lakini inside Mungu alijua moyo wake uko na capacity kubwa. Kwa akili zako unaweza ukajilimit, ukasema mimi hata nikiweka biashara ya 10,000 peke yake nitakuwa mbele. Na kumbe ndani mwako Mungu anaona capacity kubwa ya kufungua hata supermarket. Lakini kwa sababu you don't, haujasikiza, hauja align your spiritual ears to God, usikie Mungu anasema nini. Mungu anasema niweke biashara aina gani? Mungu anasema aje kuhusu hii relationship ambayo niko nayo. Mungu anasema nini kuhusu hii ndoa yangu katika hii situation ambayo tuko ndani yake sasa hivi.
Yes.
So hautasikiza sauti ya Mungu, utarely katika mawazo yako na kufikiria kwako. Na mtu yote ambaye anafikiria outside the fellowship with the Holy Spirit or the communion with the Holy Spirit, huyo ako katika mwili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukifikiria mpango wote ama decision yoyote ama ukifanya decision yoyote outside the fellowship with the Holy Spirit, the fellowship of the Holy Spirit ina grow sana wakati unakaa katika maombi na kusoma neno. Hapo ndio kuna sehemu fulani katika spiritual world, katika spiritual world ya mwanadamu inaitwa sehemu ya fellowship ama ushirika. Na katika hiyo area ya ushirika, mtu akiokoka, hapo ndipo Roho wa Mungu anakaanga. Hapo ndipo sauti ya Mungu hiyo inasikika.
Amen.
Na kama mtu hajaokoka, hapo ndipo shetani anatawala na anafunika huyo mtu macho, anamfanya huyo mtu anakuwa na giza, kumpokea Mungu inakuwa vigumu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So na unaweza okoka na ukatae kumaanisha katika wokovu wako. So katika hiyo place yako ya fellowship, Roho Mtakatifu atakaa, lakini hatakuwa na say, atakuwa amejikunja, hatakuwa na usemi wowote, kwa maana sasa wewe umedefine your altar. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kuna kitabu hapa ambacho kinaitwa Isaiah 30. Isaiah sura ya 30 mstari wa 21 na 22. Isaiah 30, 21 na 22, Biblia inasema hivi ya kwamba and thine ears shall hear a word behind thee, saying, this is the way, walk you in it. And when you turn to the right hand, and when you turn to the left. Bwana asifiwe sana. Anasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Anazidi kusema ya kwamba nanyi mtakitia najisi kifuniko cha sanamu zenu za fedha zilizochongwa na mabamba ya sanamu zenu za dhahabu zilizoyeyushwa.
Utazitupilia mbali kama kitu kilicho najisi. Utasema haya, toka hapa, toka hapa. You shall defile also the covering of thy graven image of silver and the ornament of the molten images of gold. Thou shalt cast them away as a menstruous cloth. Thou shalt say unto it, get thee hence. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasikia, utasikia sauti ikisema nyuma yako ya kwamba njia ndiyo hii, sasa ifuate. There is a voice in the spiritual world ambayo huwa inaongoza mtu ambaye ameokoka na Mungu haongeleshangi mtu ambaye hayuko interested katika kusikia Mungu. Ni vizuri tu uelewe hii mpendo ya kwamba Mungu huwa haongeleshi mtu ambaye hana haja na sauti yake. Maana hata unaweza kuwa unaomba, unaweza omba hata 3 hours, unaweza omba hata 30 days, but after praying haujataka, haikusumbui kusikia Mungu anasema nini. Hata Mungu kabla akuje lazima aseme na wewe. Bwana asifiwe sana. Watu wengi sana wameomba, watu wengi sana wamefunga, watu wengi sana wametoa sadaka, watu wengi sana wametoa hata dhabihu, lakini hawajasikiza ama hawajakuwa tayari kusikiza sauti ya Bwana ya kwamba kuhusu hilo jambo ambalo naombea, Mungu anataka nini, ama Mungu anataka aje, ama Mungu anataka ufanye nini. Because they are not interested. After praying, you have to create a time of hearing the Lord. Time of hearing the voice of the Lord. Mungu sasa, kwa sababu nimeomba kuhusu jambo hili, anataka nifanye nini? Wakati nakaa na mtu nikimuuliza swali, sinapaswa pia mimi nisikize anasema namna gani? Wakati napiga na mtu story, si unafaa usikie anajibu namna gani? Naweza kuita tupige story, alafu nianze kulecture. Nimalize kulecture alafu niende, alafu niseme tulikuwa tunapiga story. Wakristo wengi ni kama wana lecture Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakishamaliza kuomba wanaondokea, wanasema sasa Mungu atakuja. Lakini Mungu ndipo akuje, anataka akwambie mahali hata mtakutana. Anataka akuambie, akueleze hiyo issue ambayo unaomba. Yeye anaonelea namna gani? Ama amepanga namna gani kuhusu hilo jambo ambalo unaliombea. So you must be attentive. Lazima ukue masikio yako ya kiroho umeyafungua. Na kusema masikio yako ya kiroho umeyafungua sio ati sasa uache vitu vyote ukae hivi unangoja. Inachukua kuingia katika ulimwengu wa roho. Hata ukiwa uko kazini unafanya kazi, lakini you are alert in the spiritual ears. Unasikiza mbingu, you are meditating upon the word of God. Unatafakari kuhusu neno la Bwana. Unasikiza ya kwamba hili neno linajaribu kusema nini. Mungu anaongea katika njia mingi sana mpendwa. And if you are not ready to hear the Lord, unaweza endelea kuzama kwenda at the wrong side ukitumia speed mingi, na hiyo wrong side ukose kupata matokeo ambayo yale unayatafuta. Bwana asifiwe sana. Unasikia, utasikia sauti katika masikio yako. Sauti yako itakwambia hii ndio njia. Bwana asifiwe sana. Hii ndio njia, ufuate hii njia. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema ya kwamba njia ni hii, ifuateni. Kuna watu wengi ambao hata baada ya kuomba wengine walisikia sauti ya Mungu na wakaghairi hiyo sauti, wakarebel hiyo sauti. Kuna maombi unaweza omba, baada ya kuomba usikie unahimizwa, chukua simu yako, ingia kwa M-Pesa, tumia ndugu fulani 200. Wewe unaanza kubishana na hiyo sauti. That's the voice of the Lord. Bwana asifiwe sana. Kuna maombi unaweza omba, uingie umalize kuomba, Mungu akwambie chukua unga kilo 2, pelekea jirani yako yule ambaye unakaa na yeye, labda lala njaa, kumbe wewe hujui. Ndio Bwana anakuhimiza kwamba mpelekee hiyo unga kilo 2. Lakini unasema hapana, wewe unakwambia you don't know after obeying that voice what will come to happen. Haujui nini itafanyika baada ya kusikiliza hiyo sauti ya Bwana ya kufanya jinsi ambavyo ndio umesikia. Kuna sauti utasikia nyuma yako. Hiyo sauti haikujangi na nguvu sana ati kama danda, ati inakuja kukushtua. Inakujanga nyuma yako tu kwa upole. Baada ya kufanya service kwa Mungu, baada ya kufanya service fulani, Kuna sauti ambayo Bwana anazungumza na wewe ya kwamba kwa upole tu, ya kwamba fanya something, do something. Na usipo hiyo sauti unapoisikia ndio huwa inafungulisha mlango wako to the next step. Ndio huwa inafanya una advance katika jambo lile ambalo ulikuwa unaliombea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tujifundishe kusikia sauti ya Mungu. Kuna sauti unaweza omba, ukishamaliza kuomba Mungu anakuambia, unasikia sauti inakuhimiza ulikosana na dada fulani. Hebu omba msamaha, enda kwake umtembelee, umuombe msamaha na ununue gift fulani uende kwake nayo. Umfungue. Kwa maana hiyo kumfunga ama kumweka katika moyo wako ndio imekuzuia njia yako kufunguliwa. Lakini wewe umemfunga katika moyo wako. Unaposikia niende niombe msamaha, unasema muombe aje msamaha. Yeye ndiye alinikosea. It's not all about ya kwamba yeye ndiye alikosea. It's all about to create peace within you, between you and her. Na wakati unatengeneza amani ndio Mungu naye anapata nafasi ya kuingilia ahadi yako. Naweza maliza kuomba Mungu akwambia kwamba ombea ndugu fulani. Wewe usitaki kujua kuna shida gani. Unaweza kuwa hata unaendelea kuomba, unasikia sauti ya Mungu. Ombea kitu fulani, ombea kanisa, ombea ndugu fulani, ombea watu walio katika hospitali. Wewe unasema sasa hata watu wa hospitali mimi siwajui na waombea nini? Wengine hata sio wako wangu. Just do. Utasikia sauti kutoka nyuma yako, sio mbele yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo sauti haitakuja vile unatarajia ati ikuje. Watu wengi wanangoja ati Mungu ashuke chini awaambie sasa nimekuja. Akwambia fanya hivi na hivi. Ndio ufike hiyo dimension mpendo, utatembea tembea. Utatembea tembea. Lazima bila sema kama hauwezi ukaaminika kwa mali mingi ambayo ni ya hii dunia, nani atakuaminia utajiri wa mbinguni? Utajiri wa wapi? Kama hauwezi ukaaminika na sauti ndogo ya Mungu ambaye anakuongelesha, anakudirect hapa na hapa. Sasa Mungu atashuka aje juu mbinguni kama bado haujaaminika na hii sauti ndogo? Lazima uanze na hii ndogo kwanza ukiendelea. Salvation is a journey ambayo mtu anaenda gradually, akigraduate. Ukigraduate katika area fulani, Mungu anakuadvance ama anakupandisha ngazi, anakusongesha ile area fulani. Lakini kabla haujagraduate katika area fulani ya kusikia Mungu katika situations, katika hali, katika conscience, katika kusikia Holy Spirit, hauwezi basi ukasikiza Mungu life life. Lazima uanzie hapa chini. Na najua ya kwamba kuna watu wengi hapa sana ambao washaisikia Mungu na wakakataa kufanya bila mwambie. Wakisema huyo sio Mungu. Wanataka tu Mungu ashuke mbinguni asimame hapo. Aseme brother James nimekuja. Mpaka asuke. Haianzangi hivyo. Ambie jirani yako haianzangi hivyo.
Haiendangi hivyo.
Haianzangi hivyo tafadhali, haianzi hivyo. Mungu anaanza kutembea na mtu pole pole. Na Mungu anatembea na kila mtu kulingana na understanding yake na kulingana na klasi yake na kulingana na vile yako spiritual. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu hawezi kuletea masomo ya form 4 na wewe uko grade 8. Hafanyangi hivyo, anaanza na wewe masomo ya kidogo vile unaelewa. Hata huwezi zaa mtoto leo na uanze kumpatia kizeri. Atakula kweli? Utamnyonga. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Kuna encounter nyingine Mungu anaweza kupatia kama wewe ni mtoto wa kiroho ikuue. Si Musa aling'ang'ana sana akasema I want to see you God. Nataka nikuone. Kwa sababu nahisi ni kama hawa wana wa Israeli walimpatia hiyo mentality ya kwamba huyo Mungu mwenye unatuambianga hatumuoni. Sisi tunataka kuona huyo Mungu. Na wakamchokesha sana hiyo mambo, akasema hata mimi. Kama watu wanasema ukweli, hata mimi I want to see this God. I want to see him live life. Akaenda akaambia Mungu nataka nikuone. Mungu akamwambia you cannot see me. Maana ile vile niko mimi nitakuua. Ukiniona tu utakufa. So nitakuhurumia, hautaniona mbele, utaniona mgongo nikishapita. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
So kuna encounter nyingine unaweza encounter ya Mungu kama wewe ni mtoto wa kiroho. Unaweza hata kufa useme kama hivyo ndio Mungu anakaanga. Sitaki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kusikia Mungu is very expensive. Na hiyo kusikia Mungu hapo, katika kusikia Mungu ndio kuna njia yako. Mpendwa, hakuna kitu kinaweza badilisha maisha yako kama kusikia vile Mungu anasema. Hata ufunge siku 30, hata ufunge siku 40, hata ufanye nini, kama tu hautaweza to detect the voice of the Lord na usikie vile anasema, mpendwa, utahang sana. Utahang sana katika maisha ya kiroho. Maana Mungu akitaka kufungua watu mara mingi anawazungumzia, lazima akuambie nataka kufanya kitu fulani.
Siku yako ambayo ni ya kufunguliwa kwa kanisa, ukikataa kusikia sauti ya kwamba enda kanisani, useme nataka kufua nguo, hiyo siku itakuwa postponed. Hata unaweza kaa 10 years ndio tena labda ukutane na Mungu. Unaona unakuwa una waste 10 years. Kama hujasikia sauti ya asubuhi ya kwamba amka uvae nguo uende kanisani, na hiyo siku ndio ilikuwa ya muujiza wako. Amka uvae nguo uende maombi, uende fellowship, na hiyo siku ndio ilikuwa ya muujiza yako. Wewe unasema leo kuna shughuli fulani nikienda nyumbani nataka kufanya. That's the voice of the Lord you are challenging. Labda hiyo siku ungekutana na muujiza mkubwa hapa, lakini kwa sababu ya hiyo Mungu ana postpone your encounter, tena utaleba sana ndio uweze kukutana na hiyo encounter. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa wa Bwana, sasa tuhurumie sana, tufungue masikio yetu ya roho. Na katika kumsikia Bwana, kitu ambacho kinachangia sana tumsikie Mungu kwa urahisi ni stillness. Stillness ni kusema kutulia. Bwana asifiwe sana. In the book of Psalms 46, chapter number 10, verse number 10, inasema be still and know that I am your God. Be still. Stillness. Hiyo kutulia na kungojea. Stillness. Wacha kuwa ina hali. Hata kama hali inakusukuma unashindwa utaanzia wapi. Kuna sometimes hali inasukuma Kristo mpaka anakuwa confused. Unakumbuka ile wakati ambapo Ayubu alipitia majaribu. Umekaa hivi unasikia ati vijana wako sijui nyumba imechomeka, imeangukia. Unakaa hivi unasikia ati watu wamekuja wakachukua mifugo yako. Huyu hajamaliza kusema, mwingine anakuja na ripoti nyingine. Unaona katika hiyo hali Mkristo ambayo hayuko stable katika faith yake huwa anakosa ile stillness, hiyo utulivu. Anaanza kuwa na shaka. Ukiwa na shaka huwezi kusikia sauti ya Mungu. Wakati unakuwa na shaka unawekea sauti ya Mungu block. Wakati uko na wasiwasi unawekea sauti ya Mungu block. Maana you are not still. Wewe mwenyewe you are not stable in your mind. Mtu ambaye ako still ni mtu ambaye ako stable in his mind. Hata kama hali hairuhusu. Unasema Mungu, mimi nakungojea. Hata kama wanasema hii nyumba anafunga, mimi nakutazamia wewe. Na ukae na ukuwe stable, usikuwe na shaka, usikuwe na wasiwasi. Useme mimi nakungojea. Hapo ndio utasikia sauti, fanya hivi na hivi. Fanya hivi na hivi na hivi. Hapo ndio Mungu anaongeanga. Mungu haongeangi na watu wako na hali. Mungu haongeangi na watu ambao wako na wasiwasi. Mungu haongeangi na watu ambao wako na shaka. Maana katika hiyo shaka ndio shetani huwa anajitukuza. Katika hiyo shaka ndio shetani huwa analeta plan ambayo iko against the will of God. Nimekwambia sauti ya Mungu inakujanga na upole. Haikujangi ikiwa na shaka. Na hiyo upole, ikiongea na upole ukiwa na shaka, huwezi ukaisikia. Bwana asifiwe sana. Mtu akikuongelesha hapo polepole na makelele ziko huku, zingine ziko huku, zingine ziko huku, utaweza sikia kitu. Ndio maana watu wengi sauti ya Mungu iko mbali sana nao. Na hivyo sema be still, be still, be still ni concentrate, concentration in the spiritual world. Wacha sasa concentrate na hiyo situation unaona. Ondoa hiyo concentration katika hiyo situation, jielekeze katika ulimwengu wa roho. Usikie Mungu anasema nini kuhusu hiyo situation. Maana hata katika kila situation inafanyika, kuna sauti ya Mungu inaandamana na hiyo situation. Inasema kitu fulani, ili jambo limefanyika ili ya kwamba kitu fulani ifanyike ama ili ufanye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. So stillness, katika kutulia, katika kutulia hapo ndipo Bwana pia anazungumza. Ndio maana ukisoma in the book of First Kings, First Kings 19:11, utasoma 11 and 12 peke yake. Mfalme wa kwanza 19, 11 na 12. And he said, go forth and stand upon the mount before the Lord. And behold, the Lord passed by, and a great and strong wind rent the mountains and brake in pieces the rocks before the Lord. But the Lord was not in the wind. Unasikia sauti? Bwana akamwambia kwamba apande katika mlima, na katika huo mlima kulikuwa na dhoruba kubwa ya upepo, kulikuwa na upepo mwingi na ukapasua pasua milima, lakini Bwana hakuwa katika huo upepo. Bwana asifiwe sana.
Yazidi kusema, and the wind of, and after the wind an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. Na baada ya upepo kukakuwa na mtetemeko wa ardhi, na Mungu hakuwa katika huo mtetemeko. Bwana asifiwe sana. So sometimes hali inaweza kuwa, dhoruba inaweza vuma katika maisha yako, hali inaweza vuma katika area yote, ikakupatia wasiwasi, ukatetemeka moyo wako. Verse 12, and after the earthquake a fire, but the Lord was not in the fire. Baada ya mtetemeko kulikuwa na moto, lakini Mungu hakuongea katika moto. And after the fire a still small voice. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini baada ya hata hiyo moto kukakuwa na sauti ndogo ambayo ilizungumza. That's why we hear the Lord in stillness. In stillness. We have to learn how to create the atmosphere of stillness even in our houses, even at our working places. Tutembee na hiyo atmosphere, the atmosphere of stillness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The heart of stillness, moyo ambao umetulia. Kuna Wakristo wengi mioyo yao haijatulia, mawazo yao yako scattered. Hata wakiwa kanisani, wakiwa katika ibada, anafikiria nyumbani vile ambavyo ameacha, vile ambavyo aliongeleshwa na boss jana kazini, and you are in the presence of God, vile ambavyo hajalipa deni ya Tala na ako hapa kanisani. Yaani akili zako zimetawanyika, akili ingine inafikiria ushago na unangoja Mungu aongee. Sasa ataongea saa ngapi? Lazima ujikusanye kwanza, ukusanye mawazo yako, ukae at one place. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Maana mahali ambapo kuna makelele Mungu haongeangi. Katika nyumba ambayo imejaa makelele, sijui anaongea hivi, wanagombeshana, alafu naenda Mungu aongee. Mungu ataacha hiyo atmosphere ya kelele inakuanga inazuianga Mungu. Mungu hapendi ku. Unajua Bible inasema kwamba do not grieve the Holy Spirit. Makelele huwa inakasirisha roho ya Mungu. Na hawezi akaongea hapo, anajikunja. So you must labor. Wakristo wengi hawajui kulabor katika atmosphere ama kulabor katika mioyo yao ili ya kwamba akalete presence of God down. Ni labor, ni kazi mtu anafanya mpaka hata kama moyo wako ulikuwa umejikwaza, unauosha na neno la Mungu, unauosha na sabuni ya neno la Mungu, unajiosha na worship, unamwabudu Mungu mpaka ile kikwazo ulikuwa umejikwaza inaondoka.
Amen.
Unabaki moyo wako umekuwa safi, maana pale patakatifu pa moyo wako. Sasa sauti ya Mungu inaweza pata access ya kuongea ili kwamba usikie. Kusikia Mungu ni gharama, mpendwa. Si umesikia aliongea na sauti ndogo? Yaani radi, dhoruba, radi ikipiga unaweza sikia hata bila kung'ang'ana. Hata mtu mwenye ako na masikio ambayo haiko sensitive sana, radi ikipiga atasikia tu. Moto ikiwaka ataona tu. Hata mtetemeko wa ardhi ikifanyika, milima ipasuke, lakini wakati sauti ndogo inasema, inahitaji tu mtu yule ambaye ameattend kabisa. Ameattend kabisa. Si ukisoma Deuteronomy 28 kuanzia hapo, Biblia inasema aje? Deuteronomy 28 kuanzia hapo. Biblia inasema if you ukisikiliza sauti ya Bwana kwa upole, ni bidii fulani ambayo huwa inawekwa ili mtu asikie Mungu. Ni bidii fulani, sio tu ati bure ati unasikia tu Mungu atukitembea Mungu anakuambia ati you must do something. And it shall come to pass if thou shalt hearken diligently, kama unasikiza kwa bidii, diligently, kusikiza kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata kama hajasema leo, kesho na hapo unasema bado Bwana nimetega masikio yangu, unasema namna gani kuhusu hii issue? Kama sijasikia neno lako kuhusu hii biashara sitafungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpendo, usiposikia Mungu, usipojifunza kusikia Mungu, hata kama uko na pesa mingi, uta waste pesa mingi sana. You will be just a waster kama umeokoka. Uta waste pesa mingi sana. Maana utafungua biashara yenye Mungu hajaweka muhuri. Na invest hapo milioni 2. At long last ukuta umeifunga. Maana Mungu hajaipaka. Utaingia kwa ndoa ambayo sio yako.
Mpendwa, ni Mkristo halisi anapaswa kuuliza Mungu kuhusu kila decision anataka kufanya. Nataka kuingia kwa hii relationship. Mungu, kweli unasema aje kuhusu hii relationship? Unasema aje kuhusu huyu brother? Unasema aje kuhusu huyu sister? Nataka kufungua hii biashara. Mungu unasema aje? Mungu anasema hata kwa ndoto, mpendwa, hata ukilala utaona kitu. You will see a sign through that. That utaona kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iweje unataka kuelekea ama kuoa na kuoa mtu na kila saa unaona kupiga mangume kwa ndoto? Unaona kila saa mkiingia kwa conversation na muelewani. Kila saa mkienda kwa meeting kwa ndoto hamuelewani. Na bado nasisitiza tu, huyo nampenda, nampenda sana. Wanasema love is blind. Love is blind. Wakati mtaingia kwa ndoa ndio macho itafunguka sasa. Uone this love was not blind. Mungu anakuongelesha. Anakuongelesha kwa njia zozote. Mpaka mnakuwa mahali mnapiga story. Mtu anaongea tu kama hajui, anakuambia yule fulani sio mzuri, yule yule namuona. Mungu anakuongelesha mpaka kupitia watu wenye hawajui. Mtu anakuambia niliona hivi na hivi kwako. Uko na relationship, nilikuwa uko na jamaa mwingine. Na huyo jamaa sio niliona akikufanyia vitu vibaya. That's the Lord speak. Mungu anaongea hata kupitia watu. Lakini wewe uko hapo unasema huyo nampenda sana. Yaani nikimuona tu moyo wangu na hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini wewe hausikii. If you shall diligently, diligently ni kusikia kwa bidii, sio kusikia mara moja. Kusikia kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bible imesema the Lord hath once spoken, but twice have I heard. Ya kwamba Mungu anaongea mara moja, lakini unapotea. Unazidi ku waste energy, unazidi ku waste time, unazidi ku waste fuel. So hautasaidika hata kama unaenda speed gani, unasema ati mimi nimeongezeka speed. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unaona biashara ina thrive na hiyo biashara Mungu hajaiunga mkono, siku moja itaanguka kama mawe. Ushtuke, ai, kwani kulikuwa kwenda hivi? Kwa maana speed hiyo si advantage. Kuna wakati ambapo itaanguka ndio ujue kumbe I was not at the right track. Sikusikia vizuri sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nimekwambia your breakthrough inakaa katika sauti ya Mungu. Breakthrough ya maisha yako inakaa, na ndio Mungu breakthrough yako ipatikane, utasikia sauti ya Mungu mingi mingi, sio moja, mingi sana, mingi sana. Si wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na Mungu kila siku, kila siku, kila siku wakiamka wanakuta kuna pillar of fire mbele yao usiku, wanaanza kufuata hiyo pillar of fire. Mchana kuna cloud iko juu yao, wanatembelea chini ya hiyo shade. That is the leading of the Lord. Na the voice of the Lord inakujanga, sio voice moja tutasikia leo Mungu akisema kienda ufungue biashara ya kuchoma mandazi na ufungue na ukuwe tajiri hiyo wakati. Ukianza kuchoma atakwambia sasa fanya kitu fulani. Ongeza sadaka yako. Ongeza matoleo. Anza kufanya. Ukiendelea kusikia katika hiyo sauti. Bible inasema the Lord is my shepherd. What is the work of shepherd? Leading you daily. Daily, sio siku moja, ati anakuchunga siku moja. Kila siku ukiamka unamwambia niko mikononi mwako. Wewe ndio unajua malisho yangu leo iko wapi. Ukisema tuende huku, unaenda. Unaendelea kila siku, kila siku, kila siku. Ndio unapata hiyo step ya kuamkia kesho. Lakini sasa ukisema the Lord is my shepherd na unajichunga mwenyewe, hata sauti yake. Si Yesu anasema kondoo wangu anasikia sauti yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kondoo wangu anasikia sauti yangu. Sasa wewe unataka huwezi taka kuwa kondoo wa Mungu kama hautaki kusikia sauti yake basi. Unajua kuna wale ng'ombe wa Masai ambao wanajichunga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanakaa Nairobi, asubuhi ikiamka ikifika wanajitoa wenyewe wanaenda malishoni. Na hiyo ng'ombe unajua maisha yake kwa very risky. Unakuta zingine zimechapwa na stima kando ya barabara. Juu zinaenda kula malisho mahali ambapo wako risk. Juu hazina mtu wa kuziambia kuziondoa katika hiyo mahali ambapo pako in danger. Unakuta zingine zimeanguka kwa mtaro, zimevunjika mguu. Zingine zina cross barabara zinagongwa na gari. Maana hazina shepherd. Sio Wakristo wengi wako hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Bible inasema that my sheep hears my voice. Kondoo wangu wanasikia sauti yangu. Na wakishasikia sauti wanafanya nini? Wanafuata hiyo sauti.
Haleluya. Pendwa, kama kuna prayer item unaweza fanya hii season ya kuambia Bwana afungue masikio yako. Maana kuna watu wengi sana walirebel sauti ya Mungu, wakafanya mambo vile wao wanataka, na Mungu akakunja mikono akasema, sasa mimi nifanye nini? Kama yeye amesema anajua, wacha yeye aendelee kujua. Ndio maana in the book of Revelation inarudia sana, anasema, "He who has ears, let him hear what the Spirit of the Lord said to churches." Yule ambaye ako na masikio, maana kuna watu wengine masikio yao wamefunga, hata wengine hawajai develop spiritual ears. Spiritual ears ina develop sana wakati unasoma neno sana. Ukisoma neno sana, ukiomba na kusoma neno sana, spiritual ears zinaanza kudevelop. Lakini kuna watu waliokoka na masikio yao ya kiroho ilizidi tu kufunga. Unajua kama kuna njia ambayo Mungu anaweza kuinua nayo sana akiongea ukisikia, ni meditation and reading the word of God. Hapo kumeditate Mungu na kusoma neno la Mungu sana. Mpendwa, kama huja qualify katika hiyo class ya meditation and reading the word of God, hata tukikuhubiria kutusikia sisi inakuwa vigumu sana. Maana kama spirit ya Mungu yenyewe hauisikii, na ndio inakaa pamoja na your spirit. And the Bible said that the spirit of the Lord beareth witness with our spirit that we are the children of the Most High of the God. Kwa maana spirit ya Mungu inafanya fellowship na your spirit. Sasa kama hata hiyo spirit ya Mungu you don't sense, au sense sauti yake. Sasa sisi tukisema hapa tunasema utasema tu amen. Amen na tumalize kufundisha na ukienda hakuna kitu umeshika. Maana hata hiyo spirit ya Mungu iko ndani mwako ikifanya I convince yani hata iwezi kaongea kitu ukachukua hiyo kitu ni kama ukachukulia maanani. Wakristo wengi wameongeleshwa na Mungu, lakini hawajaichukulia hiyo maongeleshi maanani wakayafuatilia. Bwana asifiwe sana. That's a very great challenge. Wewe kila kitu ambayo unaibizika, ni vitu ngapi umeshaibizika hata after service ukasema nitaanza kufanya na ukaacha. Na hata